Yes, bana, karibu ndani ya Mental Active siku hii leo tunaita Crazy Crazy Blue Monday kwa wale wanafunzi na wengine kama hao tayari sasa hivi wanafunzi najua wameshatoka mashuleni, mmekaa nyumbani mmerelax. Kwa wale ambao mnaangalia movie mbalimbali na mengine kama hayo kwa ajili ya kuendelea kuiweka akili poa, nikukaribisha kwenye bonge moja la shoko kwa wewe ambao umekaa kwenye runinga yako time hii hapa unaitazama Sessan Media. E bana, siku hii leo nimekuja na kitu ambacho ni mob, ambacho na imani kwamba kwa unatutazama hata ukikisikia kitakufanya uelewe ni jinsi gani ambavyo watu wanajituma. Lakini pia kama unavyoona nipo na baadhi ya washikaji hapa na wao utawasikia wakielezea kuhusiana na kitu hiki hapa au wakifunguka. Bwana, msanii 69 kwa wengi tunaomfahamu kutoka nchini Marekani, New York, ameweza kutoa dola zaidi ya milioni dola SD dola 40 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania milioni 46.6 kwa ajili ya kusaidia familia za watu wasiojiweza. So hii inajenga taswira gani kwenye jamii ya watu ambao wanatuzunguka, au inajenga taswira gani kwa wasanii wa hapa Tanzania kwamba mtu tayari uko na kipato, hicho kipato chako unakitumia katika kusaidia familia zisizojiweza? So kutokana na issue hii hapa, ingekuwa vizuri kwanza ungesikiliza ni akina nani niko nao mahali hapa. Mada.
Kwa majina naitwa Mbosso Khan.
Oh yeah, ni Mbosso Khan, tutapiga naye story baadaye.
Kwa majina naitwa Grace.
Anaitwa Grace. So tuende zetu break kwa wadhamini wetu ambao ni Sessan Skin Care, then we gonna back.
Madaktari wa ngozi hushauri matumizi ya Sessan Skin Care kila siku katika ngozi yako. Je, unajua kwa nini? Sessan Skin Care ni mafuta maalumu ya ngozi yaliyotengenezwa kwa asali. Hayana kemikali. Ni mafuta yenye kiwango kikubwa cha virutubisho na madini yote muhimu kwa afya ya ngozi yako. Sessan Skin Care ndiyo mafuta pekee yenye uwezo wa kulinda ngozi, kuondoa mapunye, vipele, harara, chunusi, vibarango, ukurutu na kurejesha ngozi zilizoathirika na kemikali. Sessan Skin Care Honey hulainisha ngozi na kumfanya mtumiaji anawiri na kupendeza. Matumizi sahihi ya Sessan Skin Care huondoa mabaka, vidonda, makunyanzi na michirizi, kuirudisha ngozi katika uasilia wake. Kwa mawasiliano piga simu namba 0710 32 96 17. Tembelea kwenye duka la dawa au duka la vipodozi ununue Sessan Skin Care. Sessan Skin Care for health and beauty. Yamethibitishwa na TBS.
Yes, hao ni wadhamini wetu Sessan Skin Care, mafuta ambayo ni halisi ambayo yataifanya ngozi yako kuendelea kuwa imara na yako kufanya uendelee kuwa clear katika mambo yako ambayo unayafanya. Oh, una ngozi yako ina chunusi, ina harara, ina kila kitu na madikodiko ambayo unaona kabisa haya hayafai kuwa kwenye ngozi yangu. So unafanyaje ili kuhakikisha kwamba unajiweka sawa? Tumia mafuta ya Sessan Skin Care. Na kipindi hewani siku hii leo ni Mental Active, tunazungumzia kuhusiana na watu ambao wanatumia vipato vyao katika kuwasaidia wengine. Okay, madam, umeshawahi kutumia fedha ulionayo au kitu chochote ulichonacho katika kumsaidia mwingine au kuonesha msaada kwa mtu mwingine?
Ndiyo, nimeshawahi kufanya hivyo na nimewasaidia wengi.
Okay, so leo hii nimekuja na story kuhusiana na 69. Ni msanii mkubwa kutoka nchini Marekani ambaye huyu hapa ametoa zaidi ya SD dola 40 kwa ajili ya kusaidia familia. Kwa upande wako au namna moja ama nyingine, unaona kitu kama hichi hapa kinajenga taswira gani kwa watu ambao wamekuwa wakitumia vipato vyao kuvitunza, hawataki kuwasaidia watu wengine?
Inaonekana ni taswira nzuri sana, maana kuwasaidia watu pia ni baraka na ni taswira nzuri sana.
Oh yeah. Wewe ni msanii gani ambao ulikuwa unawishi siku moja na yeye aje afanye jambo kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza?
Zuchu.
Zuchu, kwa nini Zuchu?
Kwa sababu nampenda.
Unampenda. Oh yeah, Mbosso Khan. Misheni Ojijo.
Ni fresh.
Hey, mwanangu mbona umepoa? Cool, feel the vibe.
Nipo vizuri.
Upo vizuri. Oh yeah. So tunaangalia kuhusiana na issue nzima ya 69 kuweza kutoa pesa kwa ajili ya kusaidia familia zisizojiweza. So wewe unahisi kwamba kwa namna hii hapa hii inajenga taswira gani kwa watu ambao wamekuwa ni watu wanapenda kulimbikiza pesa, hawataki kuwasaidia wenzao?
Kwanza unajua kumsaidia mtu kwanza inaweka heshima. Unajua kwanza mtu kama 69 hivyo alivyotoa hizo pesa kwa ajili ya kusaidia watu, yaani ameweka kwanza heshima katika sehemu ambayo inamzunguka, kwamba kitu alichokifanya kwanza amefanya kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu kumsaidia mtu kwanza ni baraka, na pia wasanii wanasaidia watu kulingana na ukiangalia background yake alipotokea, ametokea katika maisha magumu sana, na yeye alikuwa anasaidiwa, kwa hiyo inambidi na yeye Atumie zile pesa zake zile ambazo amezipata, atoe hapo baadhi ya pesa ili aweze kusaidia watu, ili naye aweze kupata baraka kama ambao amemsaidia alivyopata baraka, na yeye ili aweze kupata baraka hivyo hivyo.
Okay, mbali la 69 kutoa fedha hizo, wewe 69 unamuelewa ni kama mtu wa aina gani au ni nani au anafanya nini?
69 ni msanii wa Marekani, ni msanii anaimba rap, anaimba trap, anaimba ana nyimbo zake nyingi nazijua, ana Goba, anao Zeze, ana nyimbo nyingi sana.
Kuna ngoma yoyote ya 69 ambayo unaifahamu?
Nafahamu Goba na Zeze.
Goba na Zeze. Oh yeah. So imetokea nimekupa chance time hii hapa. Kuna watu wengi wanatutazama, kuna wasanii wakubwa wanatutazama muda huu. Ni msanii gani ambaye unaweza ukamtag ukawa unaishi siku moja na yeye afanye kitu ambacho kimefanywa na 69?
Mimi nawishi sana hiyo kitu angefanya Mbosso. Kwa maana Mbosso mwenyewe ametokea katika maisha magumu sana. Lakini ukiangalia hajawahi fanya kitu kama alichokifanya 69. Kwa hiyo nilikuwa na wish sana afanye Mbosso, kwa sababu ukiangalia kwa wasanii wengine kama akina Harmonize wametokea katika maisha hayo hayo, nao pia washasaidia. Harmonize tena ni mtu ambaye anasaidia sana. Tukija kwa Diamond, Diamond vile vile mwenyewe ametokea katika maisha magumu lakini amesaidia. Bado chance kwa Mbosso, bado kwa kina Rayvanny huku, bado kuna wachipukizi wa kina Ibra, kina Lody Music, kina Mac Voice, nao pia waje kufanya hivyo kama wenzio wanavyofanya.
Okay, Mental Active ndo mchongo wa town, tunapiga story na wana. Jamani, nimekusahau madam.
Hujanisahau.
So uliniambia kwamba unawishi siku moja Zuchu na yeye aje afanye jambo ambalo litakuja kuwa amazing. So kama Zuchu unatamani siku moja aje afanye kitu kwanza kwa nini Zuchu? Kwa nini Zuchu?
Kwa sababu nampenda.
Unampenda? Hakuna msanii wote wa kiume mwenye unapenda?
Hapana.
Kwa nini?
Sijatokea tu kuwapenda.
Kwa nini hujatokea kuwapenda? Kwamba ni watu wa chumplicho, ni watu wa mambo mengi hao?
Hapana. Yaani roho yangu tu haijatokea kuwapenda.
Katika nyimbo za Zuchu, ni nyimbo gani ya Zuchu ambayo umetokea kuielewa?
Nyumba Ndogo.
Nyumba Ndogo. Maana unaweza jaribu kuimba. Kwa nini unaweza jaribu kuimba?
Mwambieni, mwambieni mali yake ishaliwa.
Mwambieni mali yake ishaliwa. Sasa ili mali yake isiliwe lazima Zuchu ufanye mchongo. Sawa? Fanye mchongo katika kusupport harakati ili mambo mengine yaweze kwenda. Mimi naitwa Official G Smart Boy, ukiniita King 01 utakuwa hujakosea, na nikwambie kwamba tupo kwa udhamini mzima wa Sessan Skin Care, mafuta ambayo yataifanya ngozi yako kuwa halisi. Na kama kawaida, kama kawize, siku ya kesho tunasema ni siku ya nini kesho?
Siku ya Union Day.
Union Day. Yeah, hajakosea.
Hajakosea.
Union Day kwa Kiswahili ni nini?
Muungano.
Siku ya Muungano. Mnataka
Siku ya Muungano.
Oh yeah, kwa najua mnakula bata kwamba kesho tunatokea wapi, kwa sababu hakuna kazi. Najua kazi zimestop na mengine kama hayo. Lazima kesho tukale bata.
Tukale bata.
Lazima twende Grand Meliá tukale bata. Tule bia mbili tatu kwanza.
Tule bia mbili tatu. Lakini katika yote haya lazima tukumbuke kusupport harakati. Oh yeah, mpaka kufikia hapo mimi sina dogo. Niseme kwamba imeisha hiyo. Kwa hiyo kwa yale ambayo umesikia about 69 Tekashi kuweza kuchukua maamuzi ya kuweza kutoa msaada kwa watu wengine wasiojiweza. So kwa wewe unatutazama sasa hivi, even if hauko na pesa uko na nini, unachukua maamuzi gani hasa pale ambapo unakuta kuna pesa unahisi kwamba ambazo hazina kazi nyingine na mengine kama hayo? Lazima uzidi kusupport mchongo na maisha yaweze kwenda poa. So kwa kumalizia niseme nini? Kwa kumalizia. Kwa kumalizia unasema nini kwa mtazamaji?
Nasema kwa watazamaji, mkifanikiwa mwe mnapenda kuwasaidia na wengine, maana kusaidia pia inatia moyo kwa maskini.
Okay, tuwasaidie wengine ili tuweze kufika mbali, au sio?
Ndio.
Unakwenda kama nani vile tunatembea kihivo?
Mbosso Khan au Khan Elvis.
Khan Elvis.
Grace Kivuyo.
Kwa pamoja tunasema till next time. Show like Kibabe like nobody's.